Naam, kwingineko mahakama imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na kundi la marasta maarufu kama Rastafarians kutaka kuhalalishwa kwa bangi nchini kwa matumizi ya kidini. Katika uamuzi wake, Jaji Bahati Mwamuye amehoji kuwa marasta walishindwa kuishawishi mahakama kuwa sheria za sasa zinazoharamisha matumizi ya bangi nchini yanakandamiza haki zao. Julius Jumaa na taarifa hiyo kwa kina.
Call me the ganja farmer.
Mwaka 2021, kundi la dini linaloleta pamoja wafuasi wa imani ya marasta maarufu kama Rastafarians nchini Kenya lilifika mahakamani likitaka bangi kuhalalishwa nchini, wakihoji kuwa mmea huo huwafaa katika shughuli zao za kidini.
Justice delayed, Rasta.
Justice denied.
Na baada ya kusubiri kwa muda wote huo, marasta wamepata jawabu lao hii leo, Jaji Bahati Mwamuye akiwavunja nyoyo kwa kutupilia mbali kesi hiyo. Kulingana na Jaji Mwamuye, jumuiya hiyo ilishindwa kuishawishi mahakama kuwa sheria za sasa zinazoharamisha matumizi ya bangi nchini zinakandamiza haki zao.
Tunaitumia as a sacrament yetu, si wa Rastafari.
Sacrilege, yes,
Nacheki. Mbona watu wakubali pombe? Mbona wakubali sigara? Vitu zenye wamewekea cancer, tar, dark substance, nicotine. Alafu watukataze weed ambayo tunatumia as a sacrament yetu mazee.
They pass judgment without our presence, you know? Now see, the evidence we produced was very sound-minded, tangible and visible according to this time, you know?
Sisi Rasta ni watu ambao ni watulivu, huwa hatupendi fujo, hatukwenda barabarani kuandamana ama kutupa mawe ama kuchoma mali ya mtu. Tulikuja hapa mahakamani kutafuta justice.
Mahakama pia imesema kuwa sheria zinazopiga marufuku matumizi ya mihadarati nchini zitaendelea kutumika, ikiwemo marufuku kwa matumizi ya bangi kwa misingi yoyote ile. Kupitia kwa wakili wao, wanachama wa kundi hili wameapa kukata rufaa.
We shall be seeking that the president of the Court of Appeal empanels this matter with 7 judges of the Court of Appeal so that they can hear exhaustively this matter.
Just want our constitutional democracy to be realized. We want everybody to be reasonably accommodated. If you are a Muslim, you must find your place within the Republic of Kenya comfortably. If you are a Christian, you find your place comfortably. If you are a Rasta, find your place comfortably. If you are a Hindu,
Call me the ganja farmer.
Julius Juma, NTV.